Anazungumzia jinsi ambavyo watu hujitenga na Mungu ama watu hujiondoa kwa laini ya Mungu. Mstari wa pili amezungumzia jinsi ambavyo watu wanaweza wakajiunganisha na Mungu. Alafu mstari wa tatu anazungumza matokeo ya kujiunganisha na Mungu. Na usiku wa leo mpendwa, nataka unisikilize vizuri, maana Bwana anazungumza na wewe. Jiunganishe na Bwana na Mungu wetu ili uweze kunawiri. Na tunaona njia ambazo unaweza ukafanya ili usijitenge na Mungu aliye juu. Maana Mungu haachi watu, watu ndio wanaomwacha. Watu wakimwasi wanamwacha Mungu, lakini Mungu hakuna siku ashaiacha mtu, hajawahi acha watumishi wake. Neno la Mungu linasema kwamba Daudi akasema tangu awe mdogo hata awe mzee hakuwahi ona mwenye haki amewacha na Bwana. Kwa hivyo nakuhakikisha kwamba Mungu haachi mtu, lakini mtu ndio anaacha Mungu. Kwa hivyo ninakusihi kwamba tuangalie mstari wa kwanza, njia ambazo watu hutumia kumwacha Mungu. Na baada ya kujifunza hizi njia, itabidi ujihadhari ili usiweze kutembea katika hizo njia zinazosababisha watu wakamwacha Mungu, ama kwa Kiingereza means of disconnecting from God. Kuna njia tatu na Biblia imezungumza hapa mstari wa kwanza, sehemu tatu ambayo mtu anatumia kumwacha Mungu. Biblia inazungumza kuhusu kwenda katika shauri la wasio haki. Njia ya kwanza ni kwenda katika shauri la wasio haki. Njia ya pili ni kusimama katika njia ya wakosaji, na njia ya tatu ni kuketi barazani kwa wenye mizaha. So kuna kwenda, inamaanisha mtu anatembea anaenda. Alafu ya pili, ukishafika pale unasimama. Alafu ya tatu, baada ya kusimama unaketi. Kwa hivyo njia ambazo watu huondoka katika neema ya Mungu, katika Ukristo, katika kujiunganisha na Mungu ni kuondoka, anatembea kwenda katika njia ama shauri la wasio haki. Akifika pale anasimama katika njia ya wakosaji, na akishasimama sasa anaketi katika baraza la wenye mizaha. Hiyo ndio 3 steps of disconnecting yourself from God. But it is my prayer, ni ombi langu kwamba hautajitenganisha na Mungu aliye juu. Maana ukikosa kwenda katika hatua hizo tatu, basi inamaanisha utabaki umejiunganisha na Mungu. Nini maana ya kwenda katika shauri la wasio haki? Maana ya kwenda katika shauri la wasio haki inamaanisha kusikiliza na kufuata maagizo ama ushauri ya watenda dhambi. Maana huwezi ukatembea. Unajua mtu anaweza akauliza unatembea namna gani? Kutembea sasa inamaanisha unasikiliza mashauri ya watenda dhambi. Watu ni wengi ambao wakati wamepatwa na jambo, badala wasikilize watu ambao wanatembea katika haki, badala wasikilize viongozi ambao wanawaongoza katika haki ya Mungu, wanaenda kufuata mashauri katika sehemu ambayo sio. Wengine wanakimbia katika ushauri wa waganga, wengine wanakimbia katika ushauri ya watu ambao hata wenyewe hawajajisaidia. Unakuta mama amekutana na shida na mzee wake, ama hawajaelewana na mume wake, badala aulize ushauri kutoka kwa mchungaji ama kutoka kwa mtu anayeishi na mume wake, anakimbia kwa yule ambaye walishatengana na mume wake. Wewe unafikiri ushauri gani atakayekupatia? Mtu kama wametengana na mume wake, mtu kama haishi na mume wake, na wewe umekimbia pale kupata ushauri, je, utapata ushauri gani? Obviously ushauri utakaopata ni kwamba achana na wanaume, achana na huyo, achana, unaweza ukaishi ukiwa peke yako. Nimetumia tu mfano wa mwanamke kama huyu, lakini nakwambia kwamba njia ya kutoka kwa Mungu number 1 ni kusikiliza mashauri ya wasio haki. Number 2 ni kwenda na kukubaliana na mashauri hayo ya wasio haki. Wakati unakubaliana na mashauri yasiyo haki, inamaanisha umesimama katika njia ya watendao dhambi. Na ya mwisho ambayo watu sana sana wanaifuata, ukishakubaliana sasa, namba 3 ni kuketi. Kuketi maana yake nini? Unafurahia dhambi. Wakati utafurahia dhambi, umesikiliza ushauri, umekubali, umefuatana, umeingia sasa kufurahia dhambi, inamaanisha umeshajitenga na Mungu. Mungu tena hayuko katika njia zako. Mungu tena hata maombi yako ukiomba Bwana hatasikiliza. Maana Bwana anasikiliza maombi ya wenye haki. Unaweza ukaomba lakini ushatoka katika njia ya ukweli na maombi yako hayo hayatasikilizwa. Biblia inasema kwamba maombi ya mtakatifu ni manukato mbele za Bwana. Wakati wewe si mtakatifu, inamaanisha maombi yako si manukato, hata hayana harufu mbele za Bwana. Kwa hivyo Mungu hatataka kuyasikiliza. Ninakusihi kwa jina la Yesu, ninaomba ujitenge na hizo njia tatu za kujitenga na Mungu. Mstari wa pili inatuonyesha njia za kujiunganisha na Mungu. Njia hizi ni gani? Ni njia mbili. Mwandishi anatoa njia mbili kwa mstari wa pili, anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Sasa ili tujiunganishe na Mungu, number one, sheria ya Bwana itupendeze, sheria ya Bwana itufurahishe, neno la Mungu litufurahishe, nyimbo za kwaya, nyimbo za kumwabudu Mungu, nyimbo za tenzi ziwe chakula cha roho. Tupende kukaa katika neno la Bwana, so tupendezwe na sheria ya Bwana. Hiyo number one. Number two, tutafakari sheria hiyo mchana na usiku. Ninakusihi msikilizaji wangu, wacha kusikiliza maneno ya watu. Badala ya kusikiliza maneno ya watu, chukua neno la Bwana, lisome, litafakari, alafu usikilize ni nini Mungu anasema. Wakati utafakari neno la Bwana na kusikiliza kutoka juu, utapata jibu hakika kushinda lile ambalo wanadamu watakupatia. Mara nyingi wanadamu watataka ufanane na wao au uwe vibaya zaidi ya wao. Wakati unaanguka watafurahia wakati unateseka, lakini ukimkimbilia Bwana, sheria ya Bwana unaitafakari mchana na usiku, hakika Bwana atakupatia suluhisho. Na mimi ninaamini Mungu ambaye tunamwabudu anatoa suluhisho. Muamini siku ya leo. Yule ambaye ulikuwa umejitenga kwa bahati mbaya haukujua, lakini ukaondoka katika njia inayofaa, ninakusihi usiku wa leo, rejea katika njia ya Bwana. Ninakusihi usiku wa leo, ukitaka maombi yako Bwana yasikie, rejea katika njia ya Bwana. Kuna wale ambao waliondoka, wengine waliondoka tu kanisani wakasema kama watu wamenikosea ninaondoka. Ninasema hivi, hata kanisa lina watu ambao wamejaa makosa. Ukienda katika kanisa, usiende kuona watu, ende umtafute Mungu. Mungu hajawahi kukosea, ni watu wamekukosea. Usikilize Bwana, mrejea kwa Mungu, fuata maagizo ya Mungu. Na Biblia imesema kwamba sheria ya Bwana ikupendeze, uitafakari mchana na usiku. Alafu ya mwisho inatoa matunda sasa, baada ya kujiunganisha na Mungu. Umetafakari neno la Bwana mchana na usiku, ni nini kitakachofanyika? Mambo haya yamenakiliwa katika mstari wa 3. Biblia inasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Angalia maneno haya mpendwa. Number 1, tumepewa njia tatu tunazozitenganisha na Mungu. La pili, tumepewa njia mbili za kujiunganisha na Mungu. Lakini matunda ama matokeo ya kujiunganisha Mungu, tumepata matokeo mane. La kwanza ni kwamba utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Mti ambao umepandwa kando kando ya vijito vya maji inamaanisha nini? Mti umenawiri, una maji ya kutosha. Inamaanisha kwamba unapata maji ya kufanya uweze kukua. Yawezekana ukauona hata jinsi ambavyo unafurahia. Kwa hivyo mtu ambaye ako ndani ya Mungu ana furaha kila siku. Wapendwa, wale ambao wako ndani ya Mungu hata wapatwe na majaribu, Bwana anawapa neema nyingine. Wanatembea katika neema na wanaonekana kufurahi hata kama wamekutana na jaribu au shida ndogo. Mungu anawapatia shock absorbers. Mungu anawapatia amani. Wanakaa kama wale ambao hawajapatikana na jambo lolote. Kumbe wamepandwa kando kando ya vijiti vya maji, ya vijito vya maji. Biblia inasema namba 2, Uzao wa matunda yake kwa majira yake. Yaani utakuwa unazaa matunda kwa majira yako. Ambaye amejiunganisha na Mungu, hajatenganishwa na Mungu, atazaa matunda kwa majira yake. Mara unasikia mtu fulani alimwamini Mungu, alikuwa akiomba, kumbe kuomba kwake kumemsaidia. Sikia ushuhuda, amekutana na Mungu na Mungu wake amemkumbuka. Watoto wake wamepita mtihani, watoto wake wameitwa shule nzuri, watoto wake wameajiriwa kazi. Unakuta matunda yanamfuatilia, hata kama yeye hana kazi, lakini uzao wake unabarikiwa. Hebu tazama wale Wakristo ambao wako karibu na wewe, waliosimama katika kweli, utaona kwamba hata kama wao hawakufanikiwa, lakini uzao wao unafanikiwa. Kwa sababu gani? Wameamua kujiunganisha na Mungu. Namba 3, Biblia inasema wala jani lake halinyauki, atakaa kando kando ya vijito vya maji na jani halitanyauka. Yaani maisha yao hayatanyauka. Sikiliza mpendwa, watu wengi wananyauka kwa sababu ya dhambi. Ukiangalia mtu ambaye anaishi kwenye dhambi, unakuta amezeeka. Na hiyo jamani, sijakutusi, naomba tu nielewe. Mtu ambaye anakunywa chang'aa na yule ambaye hanywi hawalingani. Maana yule ambaye anakunywa chang'aa inamaanisha ameshajitenga na Mungu, lakini yule ameamua kutunza mwili wake, maana ni hekalu takatifu la Mungu, huyo ataonekana kunawiri, jani lake halitanyauka. Utakuta kwamba yule ambaye anakunywa chang'aa anaonekana mzee wa miaka 60 na ilhali ni kijana wa miaka 30. Wakikutana na huyu ambaye anamtumikia Mungu, kijana wa miaka 30 mwenzake, watu wanashangaa kwamba hapana, huyu ni mzee sana. Kwa nini? Kwa sababu yule majani yake yamenyauka, lakini huyu jani lake halijanyauka. Kwa sababu gani? Amejiunganisha na Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwisho anasema kila alitendalo litafanikiwa. Kwa nini kila alitendalo lifanikiwa? Kwa sababu Yesu Kristo hajawahi shindwa. Yesu ni mshindi kutoka hapo mwanzoni. Alipokuja duniani akazaliwa kwenye hori la ng'ombe, ikaonekana kama ameshindwa, kumbe hakushindwa, ilikuwa tu anajitambulisha pamoja na maskini. Akapanda, akakua, akajifundisha neno la Mungu, akaingia kwa hekalu, akazungumza na wakubwa, watu wakamuona kwamba hafai. Baadaye wakaanza kumuona ni kama anabadilisha neno la Mungu. Wakubwa wa makuhani wakaanza kuona ni kama anatembea katika njia ambazo sio, lakini baadaye hao hao wakamweka kwa msalaba. Shetani akafurahia kwamba amemuua Yesu, kumbe wapi, ni kufa msalabani, lakini anashuka mpaka pale ambapo adui alikuwa, akamnyang'anya funguo za uzima na mauti. Yesu hajawahi shindwa. Ninakueleza leo, kila alitendalo aliyejiunganisha na Mungu litafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu tumembeba Yesu ambaye ni mshindi, Yesu anayesababisha mambo yetu kufanikiwa, Yesu anayesababisha kuinuka. Biblia inasema kwamba tu zaidi ya washindi, maana Kristo yeye ni mshindi. Kwa hivyo nakutia moyo yule Mkristo ambaye umekatalia kwa Kristo ya kwamba utashinda. Watu wanasema kwamba mbona wa ulimwengu ndio wanaonekana kufanikiwa, lakini kuna jibu pale, kuna jibu kwa Malaki 4 kwamba mafanikio yao ni ya muda tu, na ni ukweli. Angalia mafanikio ya watu ambao hawamjui Mungu ni ya muda tu, lakini wanaomjua Mungu wakifanikiwa, mafanikio yao ni ya kudumu. Kwa hivyo nakusihi mpendwa, kaa katika Kristo naye atakusaidia. Ninajua umenisikiliza vizuri. Kuna yule ambaye ulikuwa umeteleza na leo unasema ungependa kurejea katika upendo wa Mungu. Ninakupatia nafasi hii, fanya uamuzi ndani ya moyo wako na uombe nyuma yangu. Naomba useme maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimekukubali leo. Ninaomba sasa uniokoe tena. Naomba sasa unitoe kwa dhambi, unisamehe dhambi zangu pale nilikukosea. Bwana, unisafishe na unioshe, unitakase kabisa, niwe wako kuanzia sasa. Jinsi neno lako linasema, kwa kinywa mtu hukiri na kwa moyo mtu huamini. Nami nimeamini na kukiri, na kwa sababu hiyo nimeokoka. Amen. Pendwa, baada ya kuomba ombi hilo umeokoka.
Mchungaji Anthony Rioba, kanisa la Pefa Customs, katika mji wa Isebania. Mungu wa mbinguni akubariki sana.